ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tumekuwa na kikao kizuri cha kazi cha kupokea taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa meli yetu kubwa ya hapa kazi tu. Tumekuwa na mkandarasi kampuni ya Kikorea ya gas. Tumekuwa na management nzima ya wakala wa meli, na mjadala wetu ulikuwa ni kufanya follow up ya kazi zinazoendelea kwa sababu meli hii ina uhitaji mkubwa na kazi zilizokwisha kuwa zimepangwa kwa mujibu wa mkataba ni kwamba tunapaswa kupokea meli hii tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu, na tumepokea taarifa, lakini kikubwa kama serikali tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Mradi huu mkubwa wa meli unajengwa kwa fedha za ndani, na upande wa serikali hatudaiwi fedha, tumeshalipa fedha kwa asilimia 88, lakini kazi iko nyuma kwa sasa wamefikia asilimia 85. Kwa hiyo nilitaka na nimefanya follow up hii kuweza kujua kwa nini kazi inakwenda polepole. Nimeelezwa kwamba ipo changamoto ya material ambayo yanapaswa kuletwa hapa, yameshaagizwa. Kwa hiyo tumemkumbusha mkandarasi na kumuelekeza kwamba muda uliobaki ni mdogo, tunataka material yawepo hapa na upatikanaji wa material utaongeza kasi ya kazi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wao wafanye kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wana meet hiyo deadline ambayo ni tarehe 29 mwezi wa 8 kazi iwe imekamilika. Swala la extension ya muda kwa sasa serikali hatuko katika position hiyo, kwa sababu walishapewa muda. Meli hii sasa ilikuwa wafanye kazi 2019 kwa miaka miwili, sasa tuko mwaka wa 4. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kikao hiki kitapeleka msukumo wa kuangalia mpango kazi unaoendana na kumaliza kazi ya hii meli kwa wakati. Mheshimiwa Rais alipokuja hapa ameondoka na matumaini makubwa, na aliahidi kwamba itakapokamilika angependa ye mwenyewe aje na aipande na azunguke. Alisema hiyo. Kwa hiyo na najua kabisa kwamba tarehe 29 meli hii itakuwa imekamilika. Sasa sisi tulioko huku, Mheshimiwa Rais anaamini kwamba tuna kazi inaendelea na ufuatiliaji upo. Kwa hiyo kikao chetu hichi hapa ilikuwa kufanya tathmini ya kuona kwamba muda uliobaki meli inakamilika na kazi zote zinakamilika. Na mimi na kamati ya ulinzi na usalama tutaendelea kuwa site muda mwingi kuona kwamba kazi inafanyika kama ilivyo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.